Umuhimu wa fluoride, cha kwanza inasaidia ku prevent dental caries, yani inakukinga wewe dhidi ya kutoboka kwa meno au kwa jino, lakini pia inaimarisha enamel. Enamel ni nini? Enamel ni ile ya nje ya jino hii, yani hata kwenye hii modo hapa umeona huu weupe wa nje huu unaitwa enamel. Kwa hiyo fluoride kitu kinachokifanya ni kwamba inaimarisha hii coat ya nje au layer ya nje ya jino, lakini pia ina promote remineralization. Maana remineralization ni nini? Tunapotumia sukari kila siku, bakteria ambao wako kwenye kinywa sio bakteria wote, ni bakteria ambao wanaweza wakaitumia ile sukari wakaproduce acid. Ile acid inachoenda kukifanya inaenda kama kulikwangua lile jino, likienda kulikwangua lile jino, jino linapoteza madini yake, na ndio maana inapelekea jino kutoboka. Sasa hii fluoride ina promote remineralization, yani ina repair, inasaidia kurepair ile sehemu ya madini ambayo yametoka. Kwa hiyo yenyewe kama tuseme kama ukuta umepata ufa, yenyewe inasaidia kuchapia pale kuziba ule ufa. Ndio hii kazi ya fluoride. Kwa hiyo ina promote remineralization, lakini pia ina reduce dentin hypersensitivity. Kwenye ku reduce dentin hypersensitivity, kuna baadhi ya watu wanakwambia mimi meno yangu yamekufa ganzi, au nikipitisha kitu cha baridi au nikihisi upepo au mtu akisugua tu kitu au chuma au kibati chini nahisi meno yangu kama yamekufa ganzi. Kwa kuna baadhi ya dawa ambazo zina fluoride ndani yake, ambayo fluoride inaenda kusaidia kuzuia au kumkinga mtu dhidi ya meno kufa ganzi. Kivipi? Hili jino jinsi unavyoona hivi kwa macho unaweza ukahisi kama hamna mashimo hapa, lakini under microscope kuna microscopic vishimo vidogo vidogo ambavyo vinaitwa dentinal tubules. Sawa? Sasa endapo ile ya juu ya jino ikilika, zile dentinal tubules zinakuwa more exposed. Sawa? Kwa hiyo kinachopelekea ni kwamba zile tubules zina connect zikiwa exposed nje, zile tube zina uwazi katikati ambazo zinaenda mpaka ndani kabisa ya jino ambapo kuna mishipa fahamu ya jino husika ambayo limeathirika. Sasa kinachotokea ni kwamba endapo ukawa umetumia kitu cha baridi, ukawa umetumia sukari, ukawa umepitisha upepo au sound wave, yani kwa mfano mtu akiwa anasugua kitu kibati labda, au mtu akiwa anasugua kitu chini, mtu mwingine akwambia acha meno anauma, ni kwamba zile sound wave zikipita, ile vibration ya zile sound ikipita kwenye ile jino, ile vibration ya zile sound ikifika mpaka kule kwenye mishipa ndani ya jino, ndio mtu anahisi kama meno anakufa ganzi. Sasa kitu kinachoenda kufanya hii fluoride ni kwamba inaenda kutengeneza crystals ambazo, yani ile fluoride inaenda kureact na calcium ambayo ipo ndani ya kwenye mate yako, inatengeneza kitu inaitwa calcium fluoride. Ile calcium fluoride inatengeneza kama vimawe mawe hivi, inaitwa calcium fluoride crystals, ambazo hizo zikiingia kwenye ile tube au zile dentinal tube zina block, kwa hiyo zinakuwa kama zimetengeneza kama kizege fulani ambacho kimeziba zile tube zisiweze ku communicate kati ya mazingira ya nje ya jino na ndani. Kwa hiyo mtu akishatumia hiyo dawa let's say yenye fluoride ndani, hii fluoride ikienda ku react na calcium ikatengeneza calcium fluoride, itatengeneza hizi mawe vidogo vidogo ambavyo vitaenda kusaidia kuziba zile tube. Kwa hiyo zikishaziba zile tube, ina maana patakuwa mna communication kati ya mazingira ya nje ya jino na ndani. Kwa hiyo mtu sensitivity inapungua, mwisho wa siku anapona kabisa.